Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Lakini sasa Ayo TV tumefika hapa nilipokaa ni eneo ambalo dogo analala hapa. Atatuambia tangu alipofika yukoje, watu ambao anaishi nao, ameonaje mazingira na vitu vingine kama hivyo. Okay, hebu tupe muda wako wa kuanzia siku nzima inapoanza. Wewe unafanyaje? Labda unakula, ukishakula unakuja kulala. Hebu tupe hiyo.
Hii mi tangu nije nilikuja kutafuta elimu, nasoma na walimu wanafanya vizuri, kula tunapata chakula, halafu tukimaliza kula tunaenda kumwabudu Mungu kwa ajili tupate Mungu atulinde kwa ajili tulale salama.
Yaani kwa mfano ratiba yako ikoje? Unapoamka asubuhi unaenda wapi? Hebu tupe kimpangilio.
Hapa nikiamka tunaoga, naenda navaa nguo naenda shule.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo tunasoma, tukimaliza kakifika kama saa 7 ndipo wanatupa chakula. Baada ya chakula halafu tunasubiri muda wa kwenda nyumbani. Tukitoka nyumbani, tukitoka shuleni tunakuja huko tunavaa nguo halafu tunaenda tuition.
Endelea.
Tukimaliza akifika chakula cha jioni tunakula, tunaenda kumuomba Mungu, tunakuja kulala.
Wewe ni chakula gani ambacho unakipenda sana shuleni hapa?
Hapa shuleni mi napenda kila kitu. Chakula ni chakula.
Ni chakula gani ambacho hujawahi kukila kabisa lakini ulipofika hapa shuleni umekila?
Ni hapa nilikula pilau.
Yaani chakula chako cha kwanza kabisa ambacho umekila na tangu uzaliwe hujawahi kukila na umeenjoy ni chakula gani?
Kitu mi tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi yani kula, kilikuwa kinaitwa makande.
Kwa nini?
Kwa ajili kwetu tulikuwa hatupiki makande.
Pilau?
Pilau tulikuwa hatupiki.
Wewe unaamkaga saa ngapi?
Hapa tunaamka saa 12 tunaenda tunaoga tunaenda shule.
Siku za Jumamosi na Jumapili ratiba yako huwa inakuwaje?
Siku ya Jumamosi tunafanya kazi, tunakuwa wanafua na sisi tunaenda kufanya kazi zingine. Siku ya Jumapili tunaenda kanisani.
Mkitoka?
Tukitoka tunakuja nyumbani.
Umemisi nyumbani?
Nimepamisi tangu mimi wanilete bado hata babangu hajaja hata kunitembelea. Kwa nini babangu sasa haja hata kunitembelea?
Lakini si ulikuwa kwenye masomo? Sasa
Kwa kwenye masomo.
Okay. Okay, hapa tumezungumza naye, ametueleza jinsi hali ilivyo pia kwenye siku zake anapoamka, lakini pia hapa ni sehemu ambapo tumemfuata ambapo huwa analala baada ya majukumu yake ya kimasomo yanapoisha. Kwa hiyo hapa ni sehemu amelala, ametueleza na mambo mengine, na ametuambia kabisa tangu azaliwe hajawahi kula makande pamoja na pilau. Sasa for the first time wakati amefika hapa ndio vyakula ambavyo ni vipya kabisa hajawahi kuvila.